Haleluya! Ndugu ambao mnatusikiliza na kutufuatilia katika kipindi cha asubuhi, ninaomba nikapate kuwa salimu nyote katika jina takatifu lenye neema na lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi hii ya leo tena Mungu ametuamsha salama na ametupa neema ya kuwa na uzima, na kabla hatujaenda katika majukumu ambayo Mungu ametuwekea mbele, ninaomba katika asubuhi hii tuweze kujikabidhi katika mikono ya Mungu, chini ya mapenzi ya Mungu, chini ya maarifa ya Mungu na chini ya maelekezo ya kimungu, kupitia neno ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yetu katika asubuhi ya leo. Nataka tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34, nitasoma mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 na mstari wa 9 unasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono juu yake, alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo ambalo nataka niweze kusema na ninyi katika maneno haya machache ni kwamba wekeza ndani ya watu wengine. Nataka kuzungumza jambo linalohusiana na kuwekeza ndani ya watu wengine, nikimaanisha kwamba Mungu amemuumba kila mmoja wetu akiwa na uwezo fulani. Waweza kuwa uwezo wa vipawa, waweza kuwa uwezo pia wa maarifa na kadhalika. Lakini Mungu anapowekeza ndani mwetu, chochote anachowekeza ndani mwetu ni mapenzi yake ya kwamba atuone na sisi kitu hicho hicho tukikiwekeza pia ndani ya watu wengine, kwa sababu siku zote Mungu hapandi mbegu ambayo inakufa na kizazi kimoja. Anapenda mbegu yoyote anayoipanda au anayoiwekeza ndani ya mtu iendelee kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ili ya kwamba kile ambacho alikiweka kiendelee kuwa cha baraka ndani ya watu wengi. Na hata watu wengi pia ni namna yetu ya kutamani tuone ya kwamba Mungu anatutumia kujizaa au kujiongeza, ili kwamba chochote ambacho Mungu amewekeza ndani mwetu tuone kikikua, tuone kikiweza kuleta manufaa na matokeo katika maisha mengi ya watu wengine. Na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuwekeza, ni kuendelea kuhamisha ujuzi ambao Mungu ametupatia tukaweka ndani ya watu wengine. Ndivyo tutakavyoendelea kujiona tukienea, tukifanya mambo yenye matokeo makubwa, tukitaka kuongezeka na kuenea, au chochote tunachokifanya kikiweza kuenea na kufika maeneo mengi na kwenda umbali mkubwa na kuleta mabadiliko makubwa katika dunia tunayoishi sasa. Sio mtu mmoja tu peke yake anayeweza kufanya mambo yakawa na nguvu na yakafika kwa watu wengine, isipokuwa ni kuwekeza. Wale waliokuwa na vipawa vya aina mbalimbali waliwekeza. Ndio maana leo tuko hapa tunasema habari zao. Wasingewekeza tusingekuwa na cha kusema chochote, mambo yangeisha na wao wenyewe, na halafu basi kusingekuwa na jambo lolote limefikia. Mambo ambayo tunaona yanabadilisha dunia, iwe katika nyanja yoyote ile, za kiteknolojia, za kisiasa, za kiroho na zingine nyingi sana. Tunaona ukuaji mkubwa na mabadiliko makubwa kwa sababu mmoja mwenye kipawa au mmoja mwenye ujuzi alitumia nguvu zake na uwezo wake aliokuwa nao akawekeza ndani ya watu wengine, na baada ya kuwekeza ujuzi huo ndani ya watu wengine, baada ya kuwekeza kipawa hicho ndani ya watu wengine, ndio maana sasa tunaona kuna kuenea kukubwa kwa nguvu ya teknolojia, kwa sababu inaenda kwa kuwekeza hatua kwa hatua, mmoja akiwekeza ndani ya mwingine na mwingine akiwekeza ndani ya mtu mwingine na kadhalika. Ndivyo tunavyoona kukua kwa Injili. Injili inaenea sana kwa sababu waliopewa vipawa vya kimungu, wengine vya kuponya, wengine vya kuhubiri na kufundisha na kadhalika, walitumia nguvu nyingi kuwekeza ndani ya watu wengine. Baada ya kuweza kuwekeza ndani ya watu wengine, ndivyo tunaona mengi yakienea katika ulimwengu wote. Nataka niwaambie ndugu zangu ambao mnanifuatia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kwamba ni muhimu sana kama unafanya biashara, wekeza ndani ya watu wengine. Utaona maana yako ya kuishi ipo duniani na una maana ya kuwepo. Watu wasiowekeza ni kama wanapoteza maana yao ya kuwepo, wanapoteza umuhimu wa kuwepo. Watu wasioweka nguvu nyingi kuchukua kilichomo ndani yao wakikihamishia ndani ya watu wengine, watu hao maana yao ya kuwa na hicho kipawa au hiyo karama au huo ujuzi imepoteza maana yoyote. Wamejipotezea maana. Kwa nini Mungu aliwafunza hicho alichowafunza, au aliwatilia ndani mwao hicho alichowatilia ndani mwao? Hiyo maana wameipoteza, haina maana tena kama hawakuwekeza. Kwa hiyo maandiko anasema Musa aliwekeza kwa muda mrefu ndani ya Yoshua. Yoshua akafikia mahali fulani, akajua kutoka na kuingia kwa Musa, akajua namna anavyoongea na namna anavyoongoza na namna anavyomsikiliza Mungu, akajua mengi. Mwisho wa yote Musa akamwekea mikono, akamwekea mikono, haleluya, akamwekea mikono Yoshua. Yoshua akawa na hekima, akawa na uwezo wa kuwaongoza wana wa Israeli. Maandiko anasema ni kwa sababu Musa aliwekea mikono yake juu yake, aliwekeza kwa lugha nyingine ndani mwake. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ziko nyakati ambazo Musa alikuwa akifanya kazi kubwa yeye peke yake. Mtu mmoja aliyekuwa mwenye hekima anaitwa Yethro akamshauri akamwambia, wekeza ndani ya watu wengine, wekeza. Hii kazi ni ngumu kwako kama hutajifunza kuwekeza ndani ya watu wengine. Hii kazi itakuelemea kama hutajifunza kuwekeza ndani ya watu wengine. Lakini mimi niongezee kwamba pengine angemwambia kuna vitu vitakufa, kuna vipawa vyako vitafia kwako kama hutawekeza. Kuna vitu vitakufa havijazaa matunda kwa sababu hujaviwekeza. Kuna vitu vitakufa havijafika mahali vilitakiwa kufika kama usipowekeza, kwa sababu hutaweza kwenda kila mahali, wala hutaweza kufika mahali pote peke yako. Wewe peke yako hutafika mahali pote. Usipowekeza, kuna vitu havitaenda mahali vilivyotakiwa kwenda. Hata Paulo alimwambia Timotheo akasema, yale mambo ambayo uliyapokea kwangu yawekeze ndani ya watu walio waaminifu, na hao watu waaminifu, kipimo cha uaminifu wao kiwe ni namna na wao watakavyowekeza ndani ya watu wengine. Watu ambao hawajui na hawataki kuwekeza kile ambacho Mungu ametia ndani mwao, tunaweza kuwaita watu wasio waaminifu kwa Mungu, watu wasiokuwa na uaminifu mbele zake aliyoweka ndani mwao. Ndio maana hawawekezi. Maandiko yanamwambia Timotheo ya kwamba yale ambayo tuliwekeza, au Paulo anamwambia yale mambo ambayo niliwekeza ndani mwako, na wewe yawekeze ndani ya watu waaminifu, ambao nao kutokana na uaminifu huo huo nao pia Watawekeza ndani ya watu wengine. Ndi kuwekeza ni jambo la muhimu sana. Kuwekeza ndio uendelevu wa kizazi, ndio uendelevu wa urithi. Watu ambao hawekezi wanafanana wasiozaa, wanafanana watu waliotasa, kwa sababu hakuna kinachoendelea kutoka kwao. Hawajiendelezi tena baada ya hapo, hawajiongezi, hawajikuzi, hawajipanui. Kwa sababu nguvu ya kujipanua ni kuwekeza, nguvu ya kujiongeza ni kuwekeza, nguvu ya kujieneza ni kuwekeza. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na mimi naomba ya kwamba Mungu akujalie ya kwamba hili neno ambalo nalisema katika asubuhi ya leo lifanyike kuwa baraka katika maisha yako, lakini uweze kulifanyia kazi, utaona matunda makubwa. Biblia imejaa maneno mengi ya aina hiyo ambayo sina hata uwezo wa kuyanukuu yote kwa kipindi kifupi, lakini Mungu akusaidie kwa hekima ya kimungu kuweza kuelewa nilichokufundisha katika asubuhi ya leo. Na Mungu wa rehema na wa mbingu na nchi akubariki. Naomba niombe. Baba Mwenyezi, naomba nikubariki na kukushukuru kwa sababu ya neema hii ambayo Baba Mtakatifu tumeona ndani mwa Kristo Yesu, ambaye hasa ndiye aliyewekeza uhai wake na vipawa vyake vingi kwetu, na sisi tuko kama tulivyo kwa sababu Kristo Yesu aliwekeza ndani ya wanafunzi wake kwa miaka 3.5. Alitumia muda mwingi sana akiwekeza ujuzi wa kuomba ndani ya wanafunzi wake, ujuzi wa kufundisha ndani ya wanafunzi wake, akiwekeza Roho yake Mtakatifu ndani ya wanafunzi wake, na kila alichokuwa nacho alikuja nacho kutoka mbinguni kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, akakiwekeza pia ndani ya wanafunzi wake. Ndio maana leo tupo kama tulivyo sasa, tukiwa na ukombozi huu tulio nao, kwa sababu Kristo aliwekeza ndani ya watu ambao nao waliwekeza, ndipo injili ilivyotufikia. Na mimi naomba ya kwamba tufundishe jambo hili la muhimu sana, jambo la msingi uliofundisha wana wa Israeli, ya kwamba hii Torati ninayowapa iwekeze ndani ya watoto wenu, yale mambo ambayo nimewafundisha yafanyeni mbele za watoto wenu, hata waulize na maswali, waambie kwa nini mnafanya hivi, mtawaeleza kwa nini mnafanya hivyo, na ni kwa njia hiyo watakuwa nawekeza kizazi hata kizazi. Baba Mtakatifu, tunaomba siwepo ambaye anakufa na kuua vile ambavyo uliweka ndani mwake. Kwa sababu ni kweli kwamba wengi wamekufa, lakini hawakufa peke yao, walikufa na wakaua kipawa cha kimungu, wakaua mapenzi ya Mungu, wakaua mbegu ya kimungu iliyokuwa ndani mwao. Baba, tusaidie kwa hekima hii, tupate neema itoka kwako kuyaishi haya katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.